Pima tu salama iko kwako mbele ya Mungu. Kwa napenda mimi kulinganisha maneno haya na kuyazungumza haya kukuonyesha kwamba Uislamu sio mali ya mtu, sio kampuni ya mtu, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na tukifata Mungu anavyotaka, wallahi Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Wewe ukisema mimi sitaki kwenda peponi, utaki kwa nini? Mungu amekwambia fanya hivi, wewe hutaki. Mtume akasema fanya hivi, wewe hutaki, lazima utaenda motoni. Kwa niseme kwamba na nihitimishe na kusema kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Kauli ya kusema Yesu ni nabii kwa Waislamu wako sahihi, ya kusema Yesu si Mungu wako sahihi, ya kusema Yesu si mtoto wa Mungu wako sahihi. Hata Biblia yenyewe haijasema Yesu Mungu. Na ninayekwambia mimi nilikuwa taaluma yangu, professional yangu ni theology, psychology, philosophy. Ndio elimu niliyoisomea mimi chuo cha Biblia Bigabilo Kigoma. Nimegraduate kwa masomo hayo, nimeyasoma na nimekuwa mchungaji. Nimekuwa, usione navaa kanzu, mimi nilikuwa navaa tai, nafunga tai, naimba mapambio, naimba kabisa mapambio, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Nilikuwa naimba anaweza, Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Lakini uwezo ukasema kufanana na Yesu, Yesu anaweza, Yesu hawezi, ila na yeye anawezeshwa. Na ndio maana pale Mayahudi walipokuwa wanakwenda kumkamata Yesu, alikwenda mbele kidogo, inasema Biblia, Yesu alisujudu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sivyo nitakavyo mimi ila utakavyo wewe. Sasa angekuwa anaweza, kwani alimuomba Mungu? Yesu anasema anasujudu, kwenye milima Mizeituni, anasema mwili u razi lakini roho i dhaifu. Yesu anazungumza wazi, mwili wangu uko radhi kukamatwa na Mayahudi, lakini mwili, roho ni dhaifu kabisa. Mungu akamuondoa, akampaisha kwa Mwenyezi Mungu, akampaisha Mungu, akabadilishia kama inavyosema Qur'an 4:57, hawakumuua wala hawakumsulubu, ila walifananishwa mtu mwingine. Kwa hii ndio Qur'ani na ndio ukweli wa Yesu Kristo, wa Isa bin Maryam. Kwa tunapozungumza haya maneno, ndugu zangu, ni maneno ya haki, maneno yanataka elimu, subra, hekima na uadilifu. Nchi yetu Tanzania ina haki ya kuabudu, ina demokrasia, ina uhuru wa kuabudu, isipokuwa hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Hatuhitaji kuingia katika vurugu ya kuwalazimisha watu wawe Waislamu. Mungu ndo angetaka angelazimisha watu wa Waislamu, lakini Mungu akasema msikalaishane katika dini. Nchi yetu ina uhuru wa dhati wa kuabudu. Lakini msingi tumuombe tu Mungu ajalie nchi yetu kuwa na amani, na sisi tuendelee kuwa na amani, afanye Watanzania kuwa wamoja, tusivurugane kwa sababu ya mambo madogo madogo, tuheshimiane. Mimi nimesema kwamba Yesu si Mungu, na wewe Mkristo kama unaweza kaseme huko, lakini uwe na hoja. Usije ukasema Mkristo anasema Yesu Mungu, sema kwa hoja, kwa imani yako ni sawa. Mimi sikuziwi. Hakuna anayekuzuia usiwe Mkristo wala usiwe Muislamu. Serikali haikuzuii. Lakini uheshimu, ujue ndani ya nchi kuna mamlaka. Kwa hivyo vyote vinastahili kuheshimiwa, na mamlaka yoyote iliyopo imetoka kwa Mungu. Unajua watu wanakosea, wajui, wanafikiri ili mtu awe kiongozi wa kiserikali au wa kidola eti lazima awe mcha Mungu. Mungu afanye uongozi wa hivyo. Na yoyote anayekuwa kiongozi mtawala katika serikali yoyote, basi mtu huyo amechaguliwa na Mungu. Mungu ndio mwenyewe amesema ndani ya Qur'ani, yeye ndio umpa ufalme amtakaye, umnyima anayemtaka. Sasa Mungu ametaka labda fulani awe rais, fulani awe kiongozi. Wewe hupaswi kunung'unika. Mwambie tu asante Mungu uliyetuchagulia, tutamtii. Huu ndio Uislamu. Kwa mimi naombeni una subscribe hapo, andika katika simu yako, nenda katika YouTube yako, andika Sheikh Mwaipopo Online TV, basi utatuona. Una subscribe, alafu utapata mambo yetu mengi sana kupitia online yetu ya Sheikh Mwaipopo. Na mimi naongea hapa ndio Sheikh Mwaipopo, na online yangu inaitwa Sheikh Mwaipopo. Kwa hiyo utapata mambo mengi na mafundisho mengi sana. Utaona mihadhara yangu mingi, debate zangu nyingi, utaona faida nyingi tunaongea. Lakini namba yetu ya simu iko hapo chini, unaweza ukachangia sadaka yako ili kwa kuboresha mfuko wetu wa mihadhara ya Kiislamu. Kama unaweza kuchukua kundi hili ukasema mimi nitalifanyia mazingira mazuri, tangaze dini ya Mungu. Kama mnaweza kufadhili mipira, mnafadhili wasanii, mnafadhili mambo ya hovyo kabisa watu, kwa nini usifadhili dini ili siku ya kiyama ujifarishe kwamba mimi nilifadhili dini ya Mungu? Fikiri hapo. Kwa nini usifadhili tu dini ili kujifarisha kwamba mimi ni mdhamini wa dini ya Mungu, na wewe Mungu atakudhamini katika mambo yako. Kwa namba yetu tunapita hapo ni 0756 36 19 06. Hizo ndio namba. Changia sadaka kwa chochote ulicho nacho na Mungu atakuchangia katika maisha yako.
Chochote ulichopata kichangie. Umri wa mwanadamu ni mfupi wa kuishi, ni miaka 63. Kama umepita miaka 63, kuliko baki ni ziada brother. Ukitaka usitake, kuliko baki ni ziada. Umekopeshwa. Kwa muda wote aliyekopesha anaweza kapiga hodi kudai chake. Na hata kama uko chini ya 63, una 40, una 50, bado ujue kama una 13 ya kuishi. Una 50, ujue bado una miaka 13 ya kuishi. Una 60, bado una mitatu. Ndio umri wa Mtume alipokufa. Na unaweza ukafa na miaka 30. Kuna watu Ocean Road wana kansa, watoto wadogo hawana hatia mbele ya Mungu. We Mungu akupa pesa, kakupa afya, kakupa elimu, kakupa kila kitu kizuri, lakini unaambiwa toa, utaki. Unahesabu ulivyotoa. Hivi Mungu akisema kuhesabia wewe pumzi unaipa, unaweza ukalipa pumzi wewe? Kwa mimi niwashukuru sana Waislamu wenzangu kwa kuwa na mimi Sheikh Mwaipopo bega kwa bega, na kupeni homework kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Tulieni, fanyeni ibada, muombeni Mungu kwa huruma yake peponi tutakwenda. Namba ya kuchangia ni hiyo hapo. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.